Amiri Jeshi Mkuu wa majeshi ya Iran ashukuru majeshi kwa utendaji mzuri katika matukio ya hivi karibuni. Kiongozi mwadhamu wa mapinduzi ya Kiislamu amesisitiza kuwa vikosi vya kijeshi vimeonyesha taswira nzuri ya uwezo wa mamlaka yao na pia taswira yenye kupongezwa taifa la Iran, sambamba na kuthibitisha kuibuka kwa uwezo wa irada wa taifa la Iran katika anga la kimataifa. Kwa mujibu wa kituo cha habari cha ofisi ya kiongozi mwadhamu wa mapinduzi ya Kiislamu Ayatollah Khamenei, kwenye kikao na makamanda wakuu wa majeshi ya Iran, ametoa pongezi kwa mnasaba wa siku ya jeshi na pia kumbukumbu ya kuasisiwa jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu, na kusema mafanikio ya hivi karibuni ya jeshi yameibua hisia ya utukufu kuhusu Iran ya Kiislamu mbele ya walimwengu na weledi wa mambo duniani. Ayatollah Khamenei amepongeza kuwepo utaratibu wa mipango sahihi katika harakati za jeshi na kusema matukio mbalimbali yana gharama na faida, na ni muhimu kupunguza gharama na kuongeza faida kwa kuwepo mipango sahihi, na hivi ndivyo vikosi vya kijeshi vimefanya katika matukio ya hivi karibuni. Akishukuru juhudi za jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu, jeshi la Iran na jeshi la polisi, ameshauri na kukumbusha vikosi vya kijeshi kuhusu kuendelea kufanya bidii na kusonga mbele kukabiliana na uhasama wa maadui kwa kutegemea uvumbuzi na mipango madhubuti, huku akisisitiza kuwa hakupaswi kuwepo hata lahadha moja ya kusitisha mipango madhubuti, huku akisisitiza kuwa hakupaswi kuwepo hata lahaja moja kusitisha jitihada, kwani kusitishwa huko kuna maana ya kurudi nyuma. Kwa msingi huo, kuwepo uvumbuzi katika silaha na mbinu za kivita pamoja na kupata taarifa kuhusu mbinu za adui ni mambo ambayo lazima yawe kwenye ajenda kila wakati. Kiongozi mwadhamu wa mapinduzi ya Kiislamu amesisitiza kuwa adhma ya taifa la Iran inapaswa kubainishwa mbele ya malimwengu, na kuongeza kuwa sambamba na kutambua maafisa wenye vipaji na ubunifu, ni lazima kuwepo na imani madhubuti juu ya Mwenyezi Mungu mtukufu na kuelekeza matumaini kwake, na halikadhalika kufahamu kuwa ahadi ya Mwenyezi Mungu kuhusu kuwatetea waumini ni jambo la yakini. Kumbuka Jumatatu Aprili 1, 2024, utawala wa Kizayuni wa Israeli ulishambulia sehemu ya ubalozi wa Iran mjini Damascus katika shambulio la kigaidi lililopelekea kuuawa shahidi washauri 7 wakuu wa kijeshi wa Iran. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Idara ya mahakama ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran imeitoza Marekani faini ya dola bilioni 1 kwa kuunga mkono jinai za utawala wa Kipahlavi uliokuwa madarakani Iran kabla ya mapinduzi ya Kiislamu ya mwaka 1979. Kwa mujibu wa ripoti ya shirika rasmi la habari la Iran IRNA, hukumu hiyo imetolewa katika kesi iliyowasilishwa mbele ya tawi la 55 la mahakama ya umma Teheran inayoshughulikia kesi za kimataifa. Kesi hiyo ilifikishwa mbele ya mahakama na watu 15 ambao walikuwa wafungwa kisiasa Iran kabla mapinduzi ya Kiislamu. Serikali ya Marekani imehukumiwa faini ya dola bilioni 1 kutokana na ushiriki katika kuundwa idara ya kijasusi na usalama wa taifa la Iran wakati wa utawala wa kifalme wa Pahlavi, na halikadhalika kutokana na uungaji mkono wake utawala wa kidikteta wa Pahlavi. Fedha hizo zinalenga kuwalipa fidia kwa walioteswa na shirika hilo la Savak. Nyaraka zilizowasilishwa mahakamani zinaonyesha kuwa serikali ya Marekani ikiwa inafahamu kikamilifu kuhusu jinai za kinyama za utawala wa kidikteta Pahlavi dhidi ya wananchi Iran, iliwasilisha mpango wa kuunda Savak kwa utawala Pahlavi baada ya maafisa wa serikali ya Marekani walitoa msaada na mafunzo kwa makachero wa Savak ambao walihusika kwenye kuwakamata, kuwatesa na hata kuwaua wafungwa kisiasa nchini Iran. Vile vile, waziri wa mambo ya nje wa Iran Hossein Amir Abdollahian amesema kuwa quadcopter tatu za kigeni, videge vidogo visivyo na rubani zilizotunguliwa na walinzi wa anga wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran katika mji wa kati wa Isfahan hazikusababisha uharibifu wala majeruhi yoyote ndani ya nchi. Amir Abdollahian amesema hayo katika mkutano wake na mabalozi wa nchi wanachama wa Jumuiya ya Ushirikiano wa Kiislamu, na kuongeza kuwa katika jaribio la kukata tamaa vyombo vya habari vinavyounga mkono utawala wa Kizayuni Israeli vinajaribu kutengenezea ushindi bandia utawala huo kutokana na kushindwa kwao mara kwa mara. Sauti za milipuko zilisikika usiku wa kuamkia Ijumaa karibu na Isfahan na mji wa kaskazini magharibi wa Tabriz baada ya mifumo ya ulinzi wa anga ya Iran kutungua vyombo vidogo vilivyotiliwa shaka. Maafisa wa Iran wamesema vituo muhimu katika mkoa wa Isfahan, hususan vituo vya nyuklia, viko salama kabisa na hakuna matukio yoyote yaliyoripotiwa. Wakati huo huo, katika matamshi yake, Amir Abdollahian amesema mashambulizi ya kulipiza kisasi ya Iran katika maeneo yanayokaliwa kwa mabavu na Israeli hapo tarehe 13 Aprili yaliyopewa jina la Operation True Promise yalifanyika katika fremu ya haki halali ya kujilinda na kwa mujibu wa sheria za kimataifa. Waziri wa mambo ya nje wa Iran Amesisitiza kuwa ijapokuwa Jamhuri ya Kiislamu ilikuwa na uwezo wa kutekeleza operesheni hiyo kwa kiwango kikubwa zaidi, lakini ililenga tu vituo vya kijeshi vya utawala wa Kizayuni ambavyo vilitumiwa kushambulia balozi wa nchi hiyo huko Damascus. Amesema kuwa Iran ilifanikiwa kutimiza malengo yake ndani ya mfumo wa jibu la chini kabisa na kufikisha ujumbe wake kwa Israeli. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile, mkuu wa idara ya masuala ya kidini ya Waislamu ya Russia amesema kuwa mwito unaotolewa na kiongozi mwadhamu wa mapinduzi ya Kiislamu Ayatollah Khamenei wa kuwataka watu wote duniani kuthamini masuala ya kidini na kimaadili unastahiki kupongezwa. Kwa mujibu wa shirika la habari la IRNA, mufti mkuu wa Russia Sheikh Rawil, ambaye pia ni mkuu wa idara ya masuala ya Waislamu nchini humo, amesema kuwa juhudi zote za kiongozi mwadhamu wa mapinduzi ya Kiislamu ya nchini Iran zimeelekezwa kwenye kuleta umoja na mshikamano katika umma wa Kiislamu na kwa wanadamu wengine duniani, na huko ni katika kutekeleza kivitendo amri za Mwenyezi Mungu. Hayo yakiendelea, Rais Ibrahim Raisi wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran amewasili katika mji mkuu wa Pakistan, Islamabad, katika ziara rasmi ya kikazi yenye lengo la kuimarisha usalama na uhusiano wa kibiashara kati ya nchi hizo mbili. Akiongoza ujumbe wa ngazi ya juu wa kisiasa na kiuchumi, Rais aliwasili Islamabad mapema kwenye kituo cha kwanza cha ziara yake za kuzitembelea nchi mbili itakayomfikisha pia Sri Lanka. Katika uwanja wa ndege, Rais wa Iran alilakiwa na waziri wa nyumba na ujenzi wa Pakistan, Mian Riaz Hussein Pirzada, na maafisa kadhaa wa nchi hiyo. Vile vile, msemaji wa Wizara ya Mashauri ya Kigeni ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran imelaani kura ya turufu Marekani dhidi ya rasimu ya azimio iliyotaka Palestina ipewe wanachama kamili katika Umoja wa Mataifa. Katika upigaji kura huo, nchi 12 wanachama Baraza la Usalama la UN zilipiga kura za kuunga mkono rasimu ya wanachama kamili wa Palestina katika Umoja wa Mataifa. Uswizi na Uingereza zilipiga kura ya kutopinga au kuunga mkono upande wowote, na Marekani ilikuwa nchi pekee iliyozuia kupitishwa azimio hilo kwa kulipigia kura ya veto. Kuidhinishwa azimio katika Baraza la Usalama la Umoja Mataifa kunahitaji angalau kura 9 chanya bila kupingwa au kupigwa kura ya turufu na mmoja wa wanachama watano wa kudumu wa Baraza la Usalama, yani Marekani, Uingereza, Russia, Ufaransa na China. Nasser Kanaani, msemaji wa Wizara ya Mashauri ya Kigeni ya Iran, amesema kwamba hatua hiyo ya Washington imefichua sura ya kinafiki ya siasa za nje za Marekani na kutengwa ikulu ya White House katika jamii ya kimataifa na maoni ya umma ya walimwengu kuliko wakati mwingine wowote. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vikosi vya mukawama wa Iraki vimetangaza tena kutekeleza operesheni za mashambulio dhidi ya vikosi vya majeshi ya Marekani. Kwa mujibu wa kanali ya habari ya Al Jazeera, Brigade za Hezbollah ya Iraq vimetangaza katika taarifa kwamba kuanzishwa tena kwa operesheni za mashambulio dhidi ya Marekani ni matokeo ya kutopigwa hatua yoyote katika mazungumzo kuhusiana na kuondolewa majeshi ya Marekani nchini Iraq yaliyofanyika katika ziara ya waziri mkuu wa nchi hiyo Shia al-Sudan mjini Washington. Kataibu Hezbollah ni sehemu ya mtandao wa mukawama wa Kiislamu wa Iraq ambao mwezi Oktoba mwaka 2023 ulianzisha mashambulio dhidi ya vikosi vya Marekani vilivyoko Iraq na Syria, ukisisitiza kuwa unafanya hivyo kujibu mashambulizi ya utawala wa Kizayuni wa Israeli dhidi ya Palestina wa Gaza na kupinga uwepo wa majeshi ya Marekani nchini Iraq katika eneo hilo. Vilevile, baada ya mabishano mengi na ruhusa iliyotolewa na mahakama ya kiidara ya Ufaransa, maandamano ya kupinga ubaguzi wa rangi na chuki dhidi ya Waislamu yamefanyika huko Paris, mji mkuu wa nchi hiyo. Na kwa mujibu wa gazeti la Kifaransa la Le Figaro, maandamano ya kupinga ubaguzi wa rangi ya chuki dhidi ya Waislamu yalifanyika mjini Paris siku ya Jumapili kuitikia wito wa jumuiya 51 kikiwemo chama cha French Unbowed. Shukran kwa Baba ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.